Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya sala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tukikumbushana baadhi ya mambo ambayo yanafanyika ndani ya misikiti. Ndugu zangu katika imani, mambo ambayo yanafaa na mambo ambayo hayafai. Tukamalizia kwamba mwanamke anaruhusiwa kwenda kusalia msikitini, lakini afahamu ya kwamba kusalia kwake nyumbani ni bora zaidi na zaidi na zaidi kuliko kwenda kusalia msikitini. Ndugu zangu katika imani, vile vile hata ukiangalia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Madina, ule msikiti wakati umetengenezwa kipindi cha mwanzo, wanasema wanachuoni ulikuwa na milango mitatu. Milango mitatu. Hii milango mitatu, mlango mmoja walikuwa wanapita sana wanawake, mlango wa nyuma, na mlango wa huku na huku walikuwa wanapita sana wanamume. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akasema, lau tarakna hadha albabu linnisa, katika hadithi Abdullah ibn Umar, letu tukiacha huyu mlango uwe ni kwa ajili ya wanawake tu itakuwa ni bora zaidi. Nafi' anasema ya kwamba falam yadkhul minhu ibn Umar hatta mata. Allahu akbar. Angalia katika Sunan ya Abi Daudi, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sahih Sunan ya Abi Daudi hii hadithi kwamba Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma hakuingia, hakupita tena kwenye ule mlango mpaka alipokufa kwa ajili ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inamaanisha kwamba hata katika msikiti ambayo hii ni msikiti ambayo yani ni msikiti mmoja, wanamume na wanawake wanaonana, inatakiwa uwe mlango maalum kwa ajili ya wanawake, pasipatikane ikhtilati, mchanganyiko, mwanamume anapita na mwanamke anapita, wote wanakutana mlangoni wanapigana vibega. Hapana, haifai hii hali ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo milango maalum ya wanamume na milango maalum ya wanawake. Na ikiwa ni msikiti mmoja, watu wametengeneza msikiti, wanamume na wanawake wanasali wanaonana, basi imamu atapomaliza kusalisha, watu wa kwanza kuondoka wao ni wanawake. Wanawake watapomalizika ndio wanamume wanafuata. Hivi ndivyo sunna ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, jambo ambalo halifai msikitini, kuna kitu wanaita al-ikhtiba. Ikhtiba ni jambo ambalo halifai, hasa siku ya Ijumaa wakati khatibu ipo anatoa khutba, mtu akakaa mkao wa ikhtiba. Ikhtiba maana yake ni nini ndugu zangu katika imani? Ikhtibai ni mtu amekaa chini, yani mtu amekalia makalio yake, alafu hii miguu akainyoosha, miguu yake akaiweka chini, yani ya magoti haya yakapanda juu, alafu akachukua kama ni kiremba, alafu akafunga hivi, yeye akawa katikati. Hili ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallama kama ilivyokuja katika Sunna Nabii Daudi, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sahih Sunan Tirmidhi kwamba hili jambo haifai siku ya Ijumaa mtu kulifanya. Ndugu zangu katika imani, Vile vile msikitini jambo ambalo linaruhusiwa ni jambo la mimbari. Mimbari kama inavyofahamika, ile sehemu ambayo khatibu huwa anapanda kutolea hutuba za Ijumaa. Hili ni jambo ambalo linaruhusiwa na ni vizuri msikiti uwe na mimbari, ndugu zangu katika imani. Na mimbar bora ni ile mimbari ambayo ina thalatha darajati, ina nguzo tatu, yani ina daraja tatu, daraja ya kwanza, ya pili na ya tatu, kama ilivyokuwa mimbar ya zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu katika msikiti wa Madina Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akitoa hutuba, basi anapanda juu ya kiguzo cha mtende. Basi mwanamke mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi nipo na kijana wangu ni fundi seremala, unaonaje ya Rasulullah nikamwambia kutengenezea mimbari? Mtume akasema ni vizuri. Basi yule kijana akatengeneza mimbari, ikaletwa pale juu pale mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa sasa akitoa hutuba, basi anaachana na kile kiguzo, anapanda juu ya ile mimbari, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo inaruhusiwa mtu kutengeneza mimbari na kuweka msikitini. Vile vile ndugu zangu katika imani, mtu ambaye akienda msikitini nia yake inatakiwa safi, aisafishe nia ndugu zangu katika imani. Sio naenda msikitini, maana yake kuna wengine wanaenda msikitini useme bwana sasa safi, mbona tuonani, mimi nipo sasa tukutane sala ya magharibi bwana katika msikiti fulani, Masjid al-Faruq, tukutane sala ya magharibi bwana katika Masjid Umar ibn al-Khattab, tukutane bwana sala ya magharibi katika Masjid Sheikh Albani bwana, au magharibi tukutane kwa Mtoro au Mwembe Chai. Huyu ni kwa ajili ya kuonana na huyu ndugu yake au na huyu rafiki yake. Kwa hiyo nia yake inakuwa ni ndogo, ndugu zangu katika imani. Mtu awe na nia iliyokuwa safi wakati wa kwenda, anatoka nyumbani anaenda msikitini, ndugu zangu katika imani. Nia ni kitu kikubwa sana. Imepokelewa kuna vijana wawili, watu wanapeleka maiti jeneza, wanaenda kuzika. Sasa hao wawili walikuwa pembeni, wanaona maiti inapelekwa. Ilipopelekwa, mmoja akamwambia mwingine, bwana, sio watu wanaenda kuzika, twende na sisi tukazike. Yule akasema subiri kidogo. Mwenzake akakaa kama dakika ngapi hivi, alafu ndo akamwambia haya twende. Basi wakaenda. Walipomaliza akamuuliza, mimi wakati nimekuambia twende tukazike, ulianza kukaa kimya kidogo, ulikuwa unafanya nini? Akasema nilikuwa ninaweka nia. Allahu akbar, nilikuwa ninaweka nia. Kwa sababu ibada hizi ni kuza katika imani. Baadhi ya watu wanafanya mambo kwa ajili ya ada, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiona mtu fulani anafanya, basi na yeye anafanya, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio unakuta nia zinatofautiana ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mtu unanuia kutoka nyumbani unaelekea msikitini, nia inakuwa safi ndugu zangu, ya Allah, mimi naenda msikitini ni kwa ajili yako ya Allah ya Rabbal Alamin. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo hayafai ni mtu kuuhama msikiti bila sababu ya kisheria. Mtu unauhama msikiti, unaacha msikiti wa karibu yako, unaenda kusalia msikiti mwingine. Hili ni jambo ambalo halifai kisheria, ila ikiwa huyo msikiti kuna mambo ambayo yanafanyika yanakwenda kinyume na sheria na watu wameshaambiwa kwamba hayo mambo msifanyi, sio dini, sio vizuri, huu ni ushirikina, watu hawataki kuacha, hapo mtu unaruhusiwa kuhama ukienda katika msikiti mwingine. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo hayaruhusiwi kufanywa ndani ya msikiti hasa siku ya Ijumaa ni pale unaenda msikitini unakuta watu wamekaa kwenye safu, halafu wewe umechelewa, unasimama mlangoni unaangalia wapi kuna nafasi, unaanza kutoa macho pale kuna kamwanya. Kwa hiyo mtu unaenda, nipishe, nipishe, sogea huko. Sasa mfika mlavia, ewa sogea mzee, na wewe sogea.
Afu unakaa pale kati unawaudhi watu. Ili ni jambo ambalo halifai, jambo ambalo halifai. Ungekuwa unataka kukaa mbele basi ungelikuja mapema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule bwana ambaye alifanya hicho kitendo cha kuambia watu, hii inaitwa qat'u riqabi, yani unakata mashingo ya watu, sogea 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 sogea, ili mradi upate nafasi ya kukaa. Mtume akasema ijlis faqad adhaita wa anaita. Mtume akamwambia kaa chini, unawaudhi watu na umechelewa. Wewe umechelewa alafu unataka kuja kukaa sehemu za mbele, uko na waudhi watu. Ungekuwa unataka kukaa sehemu za mbele ungekuja mapema. Ili jambo likamuudhi sana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa arda. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo ambalo halifai mtu kulifanya ndani ya msikiti. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, mtu kupita mbele ya mwenye kusali ni jambo ambalo haliruhusiwi msikitini. Haliruhusiwi msikitini ndugu zangu katika imani. Mtu ipo anasali hapa, ameweka sitira mbele yake, basi wewe pita kwa nyuma huku. Sio yuko anasali hapa, sitra iko hapa, alafu unakuja unapita mbele yake hapa. Hili ni jambo ambalo halifai, ni makosa makubwa ndugu zangu katika imani. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba laiti angelijua dhambi anazozipata yule anayopita mbele ya mwenye kusali, basi ingelikuwa ni kheri kwake kusimama 40 kharifa. Miaka 40 mtu amesimama tu anamsubiri mtu amalize kusali, akipomaliza kusali ndio afikia anapita. Allahu Akbar. Katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi ambayo ikaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, kuhusiana na madhambi na madhara ya mtu ambaye anapita mbele ya mwenye kusali. Mtu ana haraka za ajabu ajabu ndugu zangu katika imani, haifai. Na haya mambo yanapatikana sana katika msikiti wa Maka. Allahu Akbar. Utakuta mtu anasali, mtu mwingine anapita mbele yake, hali ya kuwa ana uwezo wa kupita kwa nyuma, lakini anapita mbele yake. Kwa kweli hili jambo limekuwa ni mutasahil, watu wanalipuuzia sana ndugu zangu katika imani. Allah Allah, nakuhusia ndugu yangu Muislamu, pamoja na kuihusia nafsi yangu, mimi nisipiti wala wewe usipiti mbele ya mwenye kusali. Subiri amalize kusali, akimaliza kusali utapita mbele yake. Usipiti mbele yake ukaja kumharibia sala, ukaja kupata madhambi ndugu yangu Muislamu. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo hayaruhusiwi ndani ya msikiti ni mtu kujiwekea sehemu maalum kwamba hii sehemu ni ya kwangu tu, mtu yoyote akija basi mimi namnyanyua, namwambia aondoke. Hapana. Baadhi ya misikiti watu wako na hiyo tabia, tena ni wazee. Baadhi ya misikiti kuna wazee wana hiyo tabia, yaani inajulikana kwamba sehemu fulani ni sehemu ya mzee fulani, hata nani aje wanamnyanyua, ondoka hapo, mshenzi mkubwa we, mtoto wa haramu wewe, ukuadhiniwa wakati umezaliwa na wazazi wako, we haujui ni sehemu yangu. Matusi yanakuwa mengi, maneno yanakuwa ni marefu. Hili jambo halifai. Yule ambaye anaenda msikitini mapema, hiyo ndio akikuta sehemu iko wazi akikaa, hiyo ndio sehemu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama naha an naqratul ghurabe waftirashi sabe wa an yutana rajulu lmakani fi lmasjid kama yutana lbairi. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile Imamu Lhakim na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sunan Abi Daudi. Mtume sallama katika hadithi ya Abdurrahman ibn Shabli radhiallahu anhu asema alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam nakratul ghurabi, kusali zile sala za haraka haraka zile zinajulikana, sala za kudonoa donoa kama ghurabu, kunguru anavyofanya. Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril dhalin, amin. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad ahad. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril dhalin, amin. Na'tanaka al-kautsar, fasalli nashana bitar. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Yani mtu unatawadha Unaanza kutawadha, wenyewe ndio wanaanza takbiratu ihram, Allahu akbar. Ukimaliza kutawadha, sala la asiri imekwisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia hii spidi ambayo mtu anaifanya ndani ya sala. Unaharakia wapi ya Abdallah? Imam, mbona unawasalisha watu haraka? Spidi spidi, faster faster. Ein, unaenda wapi? Nakratul ghurabu, zile sala za ghurabu za kudonoa donoa hizi, zile sala za tarawih. Ikiwa umeshiba futari sana, basi unatapika ndani ya sala. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile iftirashu saba, mtu unasali wakati umeenda sijida hivi unaviweka chini hivi, haifai ndugu zangu katika imani. Na vile vile mtu kujiwekea sehemu maalum msikitini kwamba hii sehemu ni ya kwangu tu, hata aje nani atatoka, hapana, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo hayafai msikitini, umemkuta mtu amekaa sehemu alafu ukamwambia asimame, alafu wewe ukae hiyo sehemu, umwambie atafute sehemu nyingine ya kukaa. Ile ni jambo ambalo halifai. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Jabir kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la yuqimanna ahadukum akhahu yawma aljumaa thumma liyukhalifu ila maq'adihi falyaq'ud fihi walakin yaqulu ifsahu. Hadithi ya kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asimsimamishi mmoja wenu ndugu yake siku ya Ijumaa kwamba basimama wewe nipishi hapo, wewe tafuta sehemu nyingine ya kukaa. Alafu yeye akinyanyuka akiondoka yeye akae pale. Hapana, asifanye hivi mmoja wenu. Ila kama kuna nafasi mwambie asogee na wewe upate nafasi. Lakini mna nafasi mwambie anyanyuke aende huko safu za nyuma, hali ya kuwa wewe safu za mbele. Hapana, ni makosa ndugu zangu katika imani. Swali ala jambo ambalo halifai. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa au msikitini inatakiwa mtu anyamaze wakati khatibu anatoa khutba. Wakati khatibu anatoa khutba, mtu unanyamaza, unasikiliza ile khutba ya khatibu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda, idha qulta li sahibika yawma aljuma ansit wal imam yakhutub faqad laghawta. Hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Siku ya Ijumaa utapomwambia mwenzako anyamanze hali ya kuwa khatibu yuko anatoa khutba, basi na wewe umeleta mchezo. Umeleta mchezo. Kwa hiyo khatibu anaanza kutoa khutba, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Kimya, watu wote mnamsikiliza khatibu. Sio khatibu anaendelea na khutba, wewe uko na tasbihi yako, subhanallah, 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 astaghfirullah, astaghfirullah. Hapana. Au uko na simu yako, umetoa simu yako unaanza kuichezea. Au umesikia message inaingia, sasa unatoa simu unaangalia message. Haifai. Sala ikimalizika utaangalia mambo ambayo unataka. Ndugu zangu katika imani, jambo ambalo baadhi ya watu tunalipoteza siku ya Ijumaa au misikitini ni ule wakati wa baina ya adhana na iqama, tunaopoteza kwa maneno, na wala huu wakati hatuutumii katika kumtaja Mwenyezi Mungu, katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati ambao ni mchache, lakini una ubora mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaopoteza katika kuongea mambo ya dunia. Khatibu, imamu anatoa adhana, sisi tunaendelea na mazungumzo, hata kumjibu muadhini hakuna. Ni watu kucheka, watu wanacheka ovyo, hata kumjibu muadhini anavyosema watu hamna. Haya ni makosa ndugu zangu katika huu ni wakati unasikia muadhini anatoa adhana, unamjibu, unamuitikia muadhini, halafu unaomba dua. Ndugu zangu katika imani, Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kwamba sayakunu fi akhir zaman qaumun yajlisuna fil masajid halaqan halaqa imamuhum ad-dunya fala tujalisuhum fa innahu laysa lillahi fihim haja. Allahu akbar. Hadithi ambayo kaipokea Imam Tabarani katika Al-Kabir, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika silsilatul ahadith sahiha. Akhir zamani, hadithi Abdullah ibn Mas'ud. Akhir zamani patakuja watu wenyewe watakuwa wanakaa halaka halaka misikitini, wanakaa ni magenge, makundi makundi msikitini, kiongozi wao ni dunia. Hapo utakuta kuna watu watano, hapa utakuta kuna kundi la watu sita, hapo utakuta kuna kundi la watu watatu, hapo utakuta kuna kundi la watu wawili. Kila watu wanaongea mambo ya dunia. Wana vipi wa safi? Leo biashara ilikuwaje? Leo biashara ilikuwa mbaya bwana, nimenunua samaki lakini sikupata faida nzuri. Kundi lingine, vipi safi? Umesikiaje habari za leo? Wapi bwana? Nasikia bwana rais amembadilisha kiongozi bwana. Yule waziri fulani ametolewa kwenye ule waziri akapelekwa kwenye section nyingine, alafu mtu fulani ndio akapewa ile nafasi bwana. Nimejua bwana rais bwana anapendelea bwana, ana watu wake bwana. Mambo ya dunia ndio mazungumzo ndani ya msikiti, ndugu zangu katika imani. Wengine ndani ya msikiti au kwenye kibaraza cha msikiti, vipi safi, mbona tuonekana hauonekani bwana? Nipo bwana. Vipi kale kadem kako kapo? Bwana kapo bwana. Sikaoni kapo. Haya ndio mambo ambayo watu wanazungumza ndani ya msikiti au kwenye vile vibaraza vya msikiti. Anasema Mtume sasa, imamuhumu dunia, imamu wao ni dunia, ndio anatawala pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukikutana na hayo makundi, fala tujalisuhum, usikae pamoja nao, usikae, usishirikiane na lile kundi, fa innahu laisa lillahi fihim hajata, Mwenyezi Mungu hana shida na hilo kundi. Allahu akbar. Sio makundi ya kheri hayo. Haya ni mambo ambayo hayaruhusiwi kufanyika ndani ya msikiti, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye ana janaba na mtu ambaye ana hedhi basi asikae msikitini. Mwenye janaba na mwenye hedhi asikae ndani ya msikiti, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo halifai kwake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati Nisaa aya ya 43 ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu s-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, msikurubi sala hali ya kuwa mmelewa mpaka mjue kile ambacho mnakisema, mpaka mjue kitu gani ambacho mnakisema ndani ya sala. Kwa sababu miongoni mwa kazi za pombe tukhamirul aqli, yani pombe ile inafunika akili. Mtu badala ya kwenda kukojoa sehemu maalum ya kukojoa, mtu unatoa dhakari yake, anafungua pale zipu yake, anakojoa mbele za watu. Hii ndio kazi ya pombe. Mtu ulikuwa unazungumza vizuri, sasa huongei vizuri. Unajua vile ongea, yani maneno ya mlevi mlevi. Sasa ndani ya sala haifai mtu ambaye anatakiwa asali hali ya kuwa akili yake ni kamili imetimia. Ndugu zangu katika imani, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya hii aya, na vile vile wale wenye janaba na wale ambao na janaba hukumu yake wale wenye hedhi, basi wasikae msikitini, ila kwa yule mpita njia. Mtu akitaka kupita, ikiwa labda hakuna njia ila ni kupita ndani ya msikiti, huyo anaruhusiwa kupita ndani ya msikiti, lakini kinyume cha hapo mtu haruhusiwi.
Na imekuja kwenye baadhi ya athari kwamba mtu ambaye yupo na janaba akitaka kukaa msikitini inatakiwa atawadhe. Akitawadha, sababu ule udhu unapunguza yale makali ya janaba, anaruhusiwa kukaa ndani ya msikiti. Mwishoni. Kwa hiyo au kama kuna dharura, mtu vile vile anaruhusiwa kuingia msikitini, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akimtuma Bi Aisha amwambie labda niletee kitana. Mtume yupo msikitini, niletee kitana. Bi Aisha anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nipo kwenye hedhi, mimi nipo kwenye siku zangu. Mtume anasema siku zako hazipo kwenye kitana wala kwenye mkono, wewe nipe kitana alafu mambo yaishi. Kwa hiyo kama hakuna dharura, basi ni mtu kujiepusha na hiyo hali, ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo ambayo mtu mwenye hedhi na mwenye janaba ajiepushe nayo, ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya msikiti na mengine ambayo hayafanyiki ndani ya msikiti. Tumekumbushana mambo mengi ndugu zangu katika imani. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Kile lilikuwa zito kwetu Allah alifanye kuwa lepesi, na kile lepesi Allah alizidishe kuwa lepesi. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Allah akipenda tukutane tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.